Karibuni sana. This is WANJIRU USA Official. Karibuni sana kwa Risala Kuconnect. We are both live YouTube and TikTok, both WANJIRU USA Official. Karibuni sana. Naona watu wameingia pale TikTok, hebu niwatabue wale ambao wameingia. Yani, I see you. Thank you so much for those who are joining in, liking the video. Thank you, George Masai, for following this live. Lilian Mogo, I see you. Karibu sana. Zada Mituba, I see you. Nathan Kimotho, Queen's Love. Thank you so much, Nathan, for sharing this live. Friday, Frida Wakanyoto, I see you. Says, I see you. Karibuni sana. Welcome, welcome, welcome. Karibuni sana. Yes, karibu, karibu, karibu katika Risala Kuconnect. Thank you for those who are reposting this video. Frida, I see you. Nathan Kimotho, I see you. Karibuni sana. Wale ambao wako YouTube, karibuni sana. Like the video. Those who are in YouTube, get to the live chat, subscribe, get to the live chat. Yes, karibuni sana. This is Mama Yetu, Mama Connection. Ndiye huyo. Yes. I like the way I own it. I like the way I own it. Oh, yes. Are you single and searching? This is your platform. If you're single and searching, this is your platform. Hello. Wale ambao wako YouTube, karibuni sana. Welcome, welcome to the house. Like the video, like the video, share the video, subscribe, get to the live chat. Let me know where you are watching me from. Uko maeneo gani? Lilian Mogo hapa TikTok anasema Destiny Connector. I am so happy. Oh my goodness. I can't wait. I can't wait, Lilian, to see where you head with all this. You know, Jane Mwaniki, Mambo. I'm so happy for you, Lilian, and I can't wait where you're gonna be heading with all this, you know. I am so happy that I was your Destiny Connector. Yes, this platform, just like that. Unakuta tu uko connected. Masi Masi, how are you? Zada Mituba, thank you so much for vibing for this live. Thank you for joining in. Thank you for liking this video. This is Tuesday Live. Tuesday Live. It's actually 8:17 a.m. here. Those who are in East Africa, maeneo ya Kenya, saa hizi lazima kuwe ni saa 9 na dakika 17. Ama ni aje? Hi McQueen. Hi Helen Orisa, how are you? Helen anasema hi Shilo. Naitwa Shilo. I'm looking for husband. You're looking for husband. Sawa sawa Helen, kuja ujiogee. Hii platform unakuja tu unajiogea, unakuja tu unajiogea, unajisikiza. Jitokeze, jionyeshe, jiogee, connect. That is our motto. Jitokeze, jionyeshe, jiogee, connect. Watu wengine wananiuliza nitajiogea aje? Kuja, unaweza kuja hapa kama live guest. Hello. Ufungue kamera yako ukikuja as live guest. Give your honest story. Connect with your type. Hi Evangelist Anointed. How are you? Bado hujapata wako? Unafaa unajiogea sana hapa. Yes. Yep. Unaweza pia connect. Ukikuja tu hapa hivyo Helen, unafanya unajiogea hapo kwa live chat. Peana story yako hapo. Tell us your age, tell us where you are located, tell us if you have kids, how old are they? Yes. What do you love about life? What are you looking for? Age bracket, what values? Unajiogea hivyo. Watu wengine watakuwa tu wanafuatilia hapa, wanaangalia vile umejiogea, wakipendezwa na kujiogea, wanaangalia profile yako, wanaingia pale wanakuvaibia. Tunaelewana? Yes. This is a live platform for singles to connect. That is AI summary this morning. Karibuni sana. This is WANJIRU USA Official. Mama yetu, Mama Connection ndiye huyo ameingia. Na nitakaa nikiwa na masaa yangu. I have to get a biro pen, a pen, because the one I had is not behaving for me. But I got battles. I got battles. Karibuni sana watu wapende hii like, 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 wapende hii live, si ndio? Tap tap. Some of these are very old. They're not lighting up. Like the video, like the video. Get to the live chat, those who are in YouTube. Please don't just be silent there without doing anything because it is not good. Please get to the live chat. Let me know where are you scared? Let me know where you're watching me from. Yes, today is August 11, 2026. Tuesday live. All right, Miss Luare Kenya, in search of a responsible millennial guy who is interested in meeting up. We Miss Luare unakuja tu unavaibia hii live na huja hata follow host. Kweli utaconnect hapa? Oh, yeah. Follow the host. The host of connection. Wale wako TikTok, follow the host. Hey, lazima kwanza utapu na mafuta ya kuconnect. Lakini si unakuja hapa kuvaibia tu nini? Kuvaibia. John, how are you? Aki wewe najua unaigiaga. Wewe ni mfuasi wangu kabisa na hey, wacha tu John. Wewe unafuataga lives kabisa kabisa. Mamake Twins anasema watching from Romania. Njia ingine ya kuconnect. That's why you need to follow the host. Kama huja follow host, do that right now. Kama hutaki kufollow mimi, please enda. Usikae tu hapa. Ate clap for me, I have followed. All right. Hi, Kate, how are you? Hi, Shiz. Hi, Nancy Mwihaki. How are you? Karibu sana. Thank you for following this live. Karibuni sana guys. I'm gonna be here I will really be stricted on time because that's it. Kwa hivyo nataka watu wakuje hapa wakiwa serious, wajiongee. Hii inakuwaga serious platform guys, because we are looking for serious life partners. Kila mtu hapa anasemaga, I want serious men. I want a serious lady. Sasa hatuwezi cheza Waboi Mungai, hatuwezi cheza. Si kuwa ile serious ati hatuwezi cheka. Ah, kucheka tutakuwa tunacheka. But the thing is, you have to be very genuine and honest in sharing your story. Karibu sana. Liz, I see you from Mary Sora. Karibu sana. Alele. Shilo Dongo. Hi. Watu waweze kuingia, watu waweze kuingia. Yes. Huyu ndiye Mama Connection. Watu ambao wanaona mimi mara ya kwanza, hi. Wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, hi. Hebu nijue unaniangalia ukiwa wapi? Where are you? Which county? Which state? Which country are you? Yes? Hello? Eh? Uko wapi? Ah, anza kujiongea hapo, anza kujiongea. Welcome, welcome. Thank you, thank you. Are you single and searching? This is your right platform. Let me tell you guys, all I can tell you, kuna watu wananifuatilia na labda hawana nia mzuri. We unajua ya kwamba unafikiria tunachezaga hapa. No, we don't. Yaani ikifika hali ya kujiongea, kutafuta mpenzi, kutafuta connection, tunakuwaga serious. Yeah, naona nani anasema Young Puffy ako Kenya Nanyuki, Liz ako New Hope Minnesota, Liz ako 34 guys. Kama uko hapo wewe ni Morio, uko Minnesota, ungetaka kuconnect na Liz, karibu sana. Wale ambao wako US, wale ambao wako maeneo ya East Africa, maeneo mengine huko, countries zingine, everywhere you're following me. Hebu jitangaze mahali huko because that's how you get to connect. That's how you get to connect. Neri Brian Official, asanti sana, anasema I love you. Asanti kwa kunipenda. Kunipenda tu bure. Imagine, watu wa kupenda mtu si wengi hii dunia. Wengi ni wale ambao wanakuchukia bila hata sababu. Tunaelewana? Bila sababu, hawajakujua sana, wamekuona huku ukipiga makelele online. Anashindwa sasa huyu nini anafanyaga?
Huyu nini alafa? Unajua kuna watu kama wale. Afuatilie mimi, afuatilie, aanze kudevelop nini? Kiheart, ikoro. Ananifuatilia, ananifuatilia, alafu na hakuwa, unajua when you meet someone the first time, mostly you don't develop that heart immediately. No. Ni ukikaakaa, ukiona sasa, ukiona labda huko unafikiria naweza fika mahali niko, unaona, labda unashangaa kwa nini watu wanafropigi hapa kwa Wanjiru akifungua live, kwa nini wasikuje kwangu? Hello. Sasa ukikaakaa hapa unaanza nini? Kupata kiheart, kikoro. Apostle David, I have seen you. How are you? Tyson Titus, let me tell you guys, it is good to have a good heart generally. Na ukisikia kiheart, when kiheart is coming in you, please. Sasa kukomithia kunaitwa aje na Kizungu na Kiswahili? Kukomithia. Eh? Yani rebuke it. Rebuke that heart. Are we together? Rebuke the bad heart. Just be good. Imagine you're gonna live many years. If you're just good, you're gonna live long. Any. And people with good, pure heart, they will see God. Hello? They will see God. Oh. But people with a very bad heart, you know, there are people with a bad heart. I'm telling you, if you are here in this life and you have a very bad heart, I will tell you, it will be very hard for you even to attract anyone. Because normally hearts, kuna vile ukikaribia mtu hana ubaya unasikiaga peace. Lakini ukikaa karibu sana na mtu ambaye ako na very, very, very bad heart, inakuwaga gumu. Na ndio inakwambia if you wanna attract, you're gonna develop that good heart. I'm telling you, if you're coming here to look for a husband, to look for a connection, you must aim at developing that good heart. Hello? Tunaelewana? Mimi namwambiaga ile mambo tu nimeobserve kwa hii live. Kwa hii live. Maana Mungu pia ameniwezesha kukaa at least so far. Hello. Nani angetaka kujiongea hapa live live kwa TikTok as a live guest? Kama ungetaka kujiongea, kutuambia story yako. Miss Roare Kenya anasema ambia watu wa YouTube niko single juu TikTok ni kama wamechukuliwa wote. Miss Roare, unataka kujiongea hapa juu ili watu wa mpaka wa YouTube wasikie. Miss Roare. Unasema niwaambie. Wajue uko single and searching. Ebu andika kastori kako Miss Rware ili nijue uko miaka gapi. Tayari umeandika hiyo? Uko miaka gapi na unatafuta nini hapa? Unataka relationship ya aina gani? Na niwaambie watu wangu, aki, let me tell you, if you seriously genuine, that seriously, you know, it has been your prayer, you really want to connect, you really want to find your realm, you really yani unajua wewe, unajua Mungu anaangaliaga mawazo yetu na nia zetu na akili zetu. So if you come to this life na kamchezo mchezo, yani una, ai, he, he, he. Yani huko ndani unajiongelesha, unacheka. Yani una hapana. Unaona mchezo mchezo, I'm telling you, hautai connect hapa. You will not. But if you come with that, you know you have that prayer within you. Na unataka mtu na umekuwa ukiamini. Yani unajua kuna watu hawataki yenyewe, wanakuja hapa tu kuvibe. Kama unakuja kuvibe, andikaga hapo tu umekuja kuvibe. Lakini kama kabisa kabisa unajua unataka mtu, unaanza na kuandika story yako hapa. Unaanza na kuandika story yako. Are we together guys? Yes, you write your story. You write your story. Yes. Unaanza na kuandika story kama Red G. Red G. Lady G, si unifuate. Kama huja follow host, sasa nitasoma aje comment yako kama huja follow host? I won't. If you have not followed me, why should I read your comment? Wewe endelea kukaa hapo tu.
Apostle Chosen, waambie niko na Ruracio December na nilipata mtu hapa hapa. Yes, mambo inakuaga hivyo. Yes, kama wewe unajua, unataka, unaamini, utapata. Lakini kama wewe unakujaga mchezo kwa sababu unaona hai guy, hey, wewe hauko serious, how you won't, seriously you won't, because even God sees the intention of your heart. There is no seriousness. But if you come here, you're serious, you know what you want, utapata. You know the way I approach this life, my lives, I'm so aki sikujagi kucheza. Sikujagi kucheza. So nikiona mtu kama anacheza cheza hapa, yani nikiangalia hivi nasikia hisia zangu zinaniambia huyu ni kuvibe tu, huyu ni kuvibe. Huyu hayuko pale, you're not there. You're not seriously looking for. Yes, you're not looking for someone. You just want to vibe. So inakuaga hivyo. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA Official. Mama Connection ndiye huyu. Asanteni sana wale ambao wako YouTube. Like the video, YouTubers please. Na YouTuber msipopenda hii like, msipopenda hii live please, mwendeni salama, bye bye. Yeah, hamwezi kaa hivyo muwe mnaniangalia na mimi hata siwaoni, naona tu numbers hapo. And you're not liking the video, you're not even getting to the live chat. Please bye. TikTok, karibuni sana. Thank you so much Liz. Liz Pose, Liz Jos, Liz Jos. Asante kwa kuniros. Nashukuru nimekuona. Eni, kama unataka uonekane pia Lady G, I see you. Thank you for rosing me. Hapa ukijijua na ukijielewa unataka mtu utapata. Just give yourself time here. Keep following. That's another thing. You don't come in a rush. Don't come today and expect maybe your miracle will happen today. It may not be today. Some miracles happen instantly. Others wait. Are we together? Yes, Louisa. Thank you for following this live. So some miracles are instant. Others you have to be told wait, but keep following. Keep here. Rose, I see you. Thank you for following this live. Yes. Yeah, Apostle David anasema focus, pray, and know what you want. Exactly. Yes, because it will happen to you. As long you know what you want, as long you're focused, it will happen to you. Yeah, Sheila, I see you. Karibu sana. Ndani ya nyumba. Asante. Sheila anasema 33 years. I have two kids currently working in Dubai. Karibu sana. I have a number of people from Dubai following me, men and women. Yes, and that is another lady, 33 years, having two kids, currently working in Dubai. If you're there in Dubai, you want a connection. We have Sheila. Sheila is there. Sheila is there. Karibuni sana. Yes. So continue writing your story. I'll read it. If you want to talk, up here is a live guest kwa TikTok. Utasema up me, you share your story. Whenever you say up me, you must ensure that your camera will open, because there's no need of being upped if your camera cannot open and we see you like you're seeing me. Hi, Nancy. Yes. Are we together? Yes. Eunice, I see you, Eunice. Eunice anasema 40 years, mom of one teen girl. Nataka Morios, 40 to 50 years. That is Eunice. Kanogo, karibu. Misurale, andika story yako poa niisome. Maana sasa how do your man know that you are here? Is my man here? Hata yeye atajua aje uko hapa. Andika story yako ili akuchangamkie, aone kama wewe ni type yake. You know the importance of telling your story is first of all to capture your type. And it is important, by the way, to tell a little bit about you. Wewe ni mtu wa aina gani? What kind of a personality are you? Are you introvert? Are you extrovert? Yeah, where are you in terms of the things that you enjoy in this life? What do you enjoy in this life? We ni mtu wa anapenda partying ama we ni mtu wa church person, mtu anapenda kuserve Mungu kwa kanisa kwa njia moja ama jingine? You know you have to tell us, are you born again Christian?
These are some of the things that define you as a person. So it is important for us to get to know you. Nancy anasema, Nancy here, 33 and a mom of two kids, teenagers, looking for someone from 36 to 42, a serious mature man. Karibu sana Nancy. Huyo ni Nancy. Watu, mimi nikitaja mtu mwenye ako interested na hiyo story anaangalia hiyo account. Bora tu account yako si private. Bora mtu akigoga hiyo kapicha yako ataingia kwa account yako aone vile unajipresent. That's the way to connect here. Yes. Ukikuja hapa kama account yako ni private, kama hakuna kitu umepost ya kuonyeshana wewe, I'm telling you it's gonna be hard for anyone to connect with you. Yes. Karibuni sana. I love the red and white that I'm wearing, guys. I seriously feel good about it. There are times when we have to wake up and you in your head unasikia color fulani ya hiyo siku. Color. Sasa kuna vile nimesikia kama kired hivi na kiwhite na nikatafuta headband. Unaonaje? Yes, this is WANJIRU-USA Official. Karibuni Mama Connection ndiye huyo. She is. Let me tell you, you have to make yourself happy in this life. Find happiness for yourself. Don't look for someone to connect to here ati akuletee furaha. Hapana, it doesn't work like that. Find your own happiness. Do things that make you happy. Are we getting what I'm saying, guys? Do things that make you happy. Yes, because you might think that you're going to connect to someone so that you find happiness there, but you really don't get it. Because that person is also trying to find their own happiness. Are we together? Yes, Jennifer, how are you? Karibu sana. Jennifer anasema, "He, leo nipate a good man." Who is your good man? Tangaza vizuri. We uko miaka gapi, Jennifer? Uko wapi? Where are you located? Where are you located? So welcome, welcome. Nikisoma story yako unaangusha gift. I like being gifted because that's why I'm here, by the way. Pia napenda kugiftiwa. Na ukinigift naonaga story yako haraka kama unaona Nancy, kama unajua nimesoma. Unajua kuna mtu nilisoma story yake hapa 3 times. Walikuwa wanatoa ushuhuda last week hapa. Wakaanza wakaangaliana wakafuatana nao. They are ruracios hapa December. December lazima kuwe na madawaris kutokana na hii platform na maharusi. Next year itakuwa ya maharusi, maharusi, maharusi. Next year itakuwa maharusi, maharusi, maharusi. Hello. Yes. Yes, Helen Orisa anasema I receive. Exactly, Mresh. Endelea kujiongea hapo. I'm telling you, if you have that heart, I'm telling you, God is seeing that. God is looking at your heart. Are you really genuine? Are you honest? Are you receiving it? Are you claiming and taking it? Oh yes, gonna happen to you. That's all I'll tell you. Because you'll never attract that which you don't believe. You'll not. But if you believe in what we are doing, this is just but a connection platform. Hapa ni kama vile unaweza enda kanisani, mkutane na mtu, muitishane contact. The same we do here. This is a connection ground. Hii si dating site, hii ni connection ground. Dating site hata huwezi ona mtu. Hello, hawezi ona mtu. Unakutaga mtu ameacha tu picha twake pale, hata huwezi jua kama ni ukweli hizo ni picha zake, because people can source pictures and they can upload somewhere and they can give the either an honest or a dishonest story. It's all, yeah, but this is live live. If you wanna share your honest story, sahi sahi, kama uko hapa TikTok, nataka saa hizi uanze kusema up me, up me. Nikulete hapa ufungue kamera. One, follow the host. Fungua kamera yako, jiongee, onekana, alafu uconnect. Yes, kama ninaangalia saa hizi, nataka watu waweze kuconnect. Yes. Thank you so much, Nancy, for being here. Thank you for following live. Thank you for rosing.
Really appreciated. Nani angetaka kupeana story yako? You never know. Let me tell you, there are men who usually follow me here. Most of them, they will not talk, but they will keep on following this platform to see that one lady, their type, somebody who can talk and they connect to. Na anakuja hapa anasema nipandishie Nancy, nipandishie, unaona, nipandishie Unfavor. Unaona, asanteni sana. Thank you, Julius. Thank you, Unfavor Gift, for following this life. Yes, follow the host and then sema up me. Na hakuna ubaya na kusema unataka mtu, tunaelewana. Thank you so much, Liz Jose 59. Yeah, Liz, unaweza pia andika story yako hapa. Unajua umekuwa kwa live yangu hapa juu. If you wanna write your story there, nitaichangamkia pia, nitaisoma. Tukumbushe story yako. Make sure you write your stories. Every time I see a story well written, I will be reading it loud. Nitaikuwa naisoma. Yes, asante sana YouTube kwa wale ambao wameingia WANJIRU-USA Official. Thank you for that like. I really appreciate those who are following, like the video. I mean, make the platform grow. That's all I'll tell you. Yes. Usikuje kukaa hapo de, you're doing nothing. Please, if you're doing nothing, you better leave. Yes. Haiya. Ukikuja tu we unakaa ukiniangalia, unaniangalia kwa nini sasa? Ingia live chat tuboge. Mi nataka kuboga na watu. FBI be what? Hey, FBI ameingia hapa wanaitwa be what? Nataka wa Nairobi Kabate. Unataka nani? Sema vizuri. La Pasi, the la ra, La Pasi, La Pasi. Forward the live. Asante sana. Lydia Samuel anasema Morio ako free, aje tusukume maisha. Hata Morio ako free. Aki wewe. Aki wewe. Sure. Liz Jose, asanti, nimeona ako 41 years, a mom of one daughter, 11 years old, na currently in Nairobi. Anataka mtu serious, mtu ambaye anajituma, pia yeye anajituma ili waweze kuchangamkia maisha. Tunaelewana? Yes. Tunaelewana? Yes. Queen's Love, nimekuona. Nimekuona. Nitakupandisha saa hizi ili nisikae peke yangu hapa, ili uweze kuongea vizuri na hiyo voice yako. Edi, yeah. Queen's Love.
Sasa mom,
Poa sana.
kwaje? Hi everybody.
Mi niko hai.
Uko poa?
Kabisa kabisa.
Okay, venye inafaa.
Yes.
Yes.
Kumbusha watu story yako.
I'm Esther Mombi, Kikuyu from Kiambu. I'm 27 with two kids, a 9-year-old boy and a 7-year-old girl. I'm more of an ambivert. I'm in between being an extrovert and an introvert. I'm looking for somebody who is consistent, intentional, honest, and kind. I don't care about profession, whatever you do, as long as you can sustain yourself financially and you're ready to be in a committed. I don't want somebody who wants a wife. I want somebody who's ready to be a husband and a dad. Yeah.
A husband and a dad.
Mm-hmm.
Yes. That is Queen's Love. Hapa TikTok. Anaitwa Queen's Love. Queens, uliniambia unarudi next year?
Next year, October.
Okay. Yeah, Queen's Love ako nini? Ako Gulf. Yes. Uko ndiko anajituma. Kama uko hapo wewe unajua unafurahishwa na Queen's Love. Kuna tu video nimeshare akiongea jana kwa live yetu. The reason why I did that, Queens, and I told you, is because you have such a beautiful voice. And I still believe maybe you should consider ending up in media somewhere, talking.
Well, tunaomba na tunakazana.
Sawa sawa.
Eh.
Yeah, I think you really need to think about that. You don't really have to be employed by anyone, but you can as well employ yourself by creating content, bringing talks, podcast, because you have such a narration in your tongue. Yani,
Thank you.
ni vizuri mtu anajielewa, labda huko unajielewa hivyo, but I saw that and I would say I hope that you'll find a space for yourself in this world. Ufanye mambo, utumie gift yako. Sawa sawa guys, huyo Mresh ako 27, as young as that. Ako na watoto wawili, alichangamkia maisha mapema. Saizi ndio anajaribu kujielewa elewa kwa hii life. Oh my goodness. Yeah, ako sawa huyu. Huyu ataenda mbali. That's all I feel about it. All right, guys, hey, kama unajua ungetaka kujuana na Queen's Love. Yeye anatoka Kiambu County na saizi yako Gulf. Kwa hivyo saizi ukiconnect na Queen itakuwa kama long distance relationship ile ya kujuana kujuana kujuana. Kama we uko mbali kama Kenya ama USA ama you can be anywhere, you can be anywhere. It doesn't matter. You can be anywhere, any located, and you really feel this is your partner, this is your limb. Una connect na yeye, si ndio? Yani hapa YouTube naona Winfred Gaki. Asante sana. Thank you for joining this live. I don't know what message has been written which has been held in for review, but I hope it is not that bad, right? As long you keep respectful language here, you'll be fine. You'll be fine. Yes. Welcome, welcome. Thank you for the like. Thank you for those who are here. And that's it. So we have Queen's Love, anaitwa Mobi from county ya Kiambu. Ako Saudi saa hizi na yeye anachangamkia maisha. Ako na watoto wawili, boy girl, 9 years and 7 years old. Yes, na amekuwa single for the last 6 years. Yes, na anataka mtu mzuri, mtu ambaye anajituma na yeye pia ajitume ili waweze kuendeleza maisha pamoja. Yes. Nani Mobi uliniambia unasoma. Unasoma nini currently?
Sijaanza classes juu bado watu wanaenroliwa, but I'm planning to do CNA.
Okay. All right. Okay.
I'm planning to do CNA, but I want to do two courses. So I'm still in the middle of searching for another course because ukiwa huku ukikosa kusoma, hakuna kazi ingine unaweza fanya ya maana isipokuwa ya nyumba. Yeah.
Kwa hivyo you're going to enroll where you are for the courses?
No, I'm going to enroll to a university or a college or an institute in Kenya. But sasa nitakuwa nasomea online.
Oh, okay.
Yeah, they do have those, how do I put it? They do have those opportunities of people who are in a different country can study in our country, but through online. So wengine wakifunzwa physically, I'll be on the screen. Yeah.
Okay. So ukiwa na hiyo sasa tuseme umefanya CNA from Kenya. Where do you anticipate to work? I'm just curious.
Germany.
Hmm?
Germany.
Wanapeleka watu Germany.
If you have, no, if you, how do I put it? Germany offer, if you have a certificate in Germany, in CNA, and unaweza taka kuendeleza hiyo certificate into more professional level, Germany wanakupeanga hiyo course. It's like a sponsorship. You're working, getting paid and learning at the same time.
So your course is going to be through Germany?
I'm applying through Kenya now because I still need to learn B1. Siwezi enda Germany bila kulearn B1 Dutch. So you know, Kenyans, when you want to go to Germany, you need to learn Germany hata kama ni beginner level.
Okay.
Yes. So I'm still working on that. So
Okay.
yeah, but the whole reason to why I want to do CNA is because Germany is offering more opportunities and good money.
So have you witnessed some people doing it and ending up in Germany?
Yes, I have.
Okay.
Yeah. Actually ni wao wamekuwa wakini guide on how they applied themselves.
Those people who are in Germany?
Yes, ni wao wakanitumia the sites where they applied, the things that they needed. But sasa mimi kuapply kwenda hiyo Germany, I'll need have to be in Kenya. Juu hata sahii nikisoma hiyo CNA, I'm doing it as a theory. When I go back home, I'll still need to do the practicals, ndio sasa ni graduate.
Okay. Okay.
That's why I said I'm gonna be doing two courses. Ndio nifanye course moja yenye haina practical, hainihitaji mimi kuwa home physically. And then now the CNA, I can do it theory nikiwa hapa, and then when I go home, I do the practical part. Yeah, but I have been applying to places in Germany. So I'm still waiting for feedback and all that.
Okay.
Yeah.
So at least you have some people on the ground. They have done that.
Yeah.
They have succeeded. They're in Germany.
Yes.
Okay. Okay, nice. Is it a website you can share with our followers here?
Yeah, it's a website. But sasa labda I'll DM you the link and then you can post it somewhere where they can copy paste it. Juu hiyo ya nursing ni link, it's a link.
Okay.
But if it's about other jobs and you have a certificate, there is this website called Stepstone.
Okay, Stepstone.
Yes, it's a German website mostly used in Germany. Ni kama venye tuko na LinkedIn and all that. So if you have papers and you know you can learn German in the next maybe 3 months and so, you can apply through the website called Stepstone. No space, it's one word.
Oh.
Stepstone, no space. And you can find, if you're lucky enough, you can find companies that don't need you to learn Germany, but you can learn when you're there. Just when you're applying, useme you're willing to learn the Dutch, because German lazima uko unajua hata kama ni the little bit of it. If you have any other plus language, look for a career that is offering the plus language.
Yes.
Like watakuchukua juu ya the, kama mimi nili apply, I know English and Arabic because I can speak both well. Yeah, so una apply hivyo and then you wait. Yeah.
Thank you. Thank you. Very nice. That is good information. I know I'm followed by people here who are interested in also knowing how they gonna find their way out, when it comes to jobs, career, all this, yeah. Kwa hivyo wenye wanatufuatilia, mumesikia hiyo?
Yeah.
Kama unaweza changamkia kama Germany, unaweza changamkia Germany, kuna hiyo website Stepstone. Google hiyo Stepstone, alafu usome, angalia hiyo website.
ما في خلاص.
Tunaelewana? Information is power. Yes. So unaangalia what is all about. Google Stepstone. It's a website ya Germany. So angalia the requirements, yeah. Jua especially wenye wanafuatilia na wanafanya vitu kama CNA huko Kenya, unaona, na maeneo ingine nimeona wa Uganda pia hapa. These are some of the avenues you can explore. I mean, yeah. So it's good to know like where it has worked. I haven't heard here in US for sure that you do a CNA and you come here through a CNA. No, all I know is that you need to be here to do a CNA course here and then you get a job here. Yes, there are all those opportunity. But here in America, you need to be here. You do a CNA here, you get a job. Lakini sijaisikia na najua watu wengine wanadanganyanaga. Sijaisikia ati unafanyia CNA kwa kwenu nyumbani ukuje hapa nayo. Hiyo sijasikia. But there is an opportunity in Germany yenye Queen's Love anatuambia na yeye pia anajaribu kushughulikia hiyo, kwa sababu kuna watu ambao wametumia ile pathway na wako mahali wako. That's it. Alright? Okay. All right. Tuendelee kuconnect. That was a side by the way, guys. Simply because we have to talk about what we do in our lives. And that is why I asked the Queens about that question. We ended up talking about what she's doing and what she is thinking about as far as her future is concerned. Yes. Horrible Uganda anasema Queen's Love, you are amazing more than a wife to be.
Thank you.
Eunice anasema I am Nimejirudia tena. I'm from Kenya, 40 years, single mom of one teen girl. Nataka mwili wa 41 to 50 years na tupate katoi kengine. Very nice. I love that. Eunice ako open. Ukimchangamkia wewe uko between 41 to 50 years, mtapata katoi kengine maana ako na one teen girl. I love that story. I really love that story. Inajieleza vizuri, si ndio? Yeah, Tesi Tesi nimeona from Uganda. I hope you have gotten that. It is Stepstone. Yeah, Stepstone. You can try to explore what is there. Stepstone website. Website. Yes, explore that so that you learn more about what is being offered in Germany. Yes, and what you require, the requirements so that you can prepare. Let me tell you guys, opportunities always find prepared people. If you always dream of going to abroad countries, let me tell you, the first thing I'll tell you, find yourself a passport. Find yourself a passport. That is it. By faith, find it. Keep it here. Yes. First passport. Maana ukiwa na passport, sasa hiyo kitu ingine muhimu sana utakuwa unatafuta the way how ni visa. Visa ya kwenda country yenye wewe hu dream. Lakini ukiwa na passport, sasa unajua I have the book with me. All I need is to find ways of how I can get a visa to the country of your dream. So you have to always position yourself because opportunity will not find unprepared person. Liverpool for life. Naona unasema Queen, I'm interested in you. Liverpool. We, hebu kuja hapa uongee hivyo. Liverpool. I want to send you the invite. Come and talk like that. Come open your camera and talk like that. Yeah. Liverpool for life. Yeah. I want you to come and talk kwa kamera live live na utuambie mahali umefikisha hii mambo ya kuconnect and how serious you are about it. Yes. Yeah, Queen's Love ako Gulf saizi Saudi. Yes. If you're interested in her, I'm interested in you. Naona umejiandika sana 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 hapo. Ningetaka sana ukuje hapa juu, nimekutumia hii. I've sent you another invite, Liverpool for life. Come up here, share your story. We want to know you. We want to know you on camera. Seriously. Queen's Love is on camera. I want anyone who will come on camera. Yes, nobody else. Yes. Yeah. Memi, thank you so much for hurting me. Yes. Yeah. I want people who can come up on camera. If you find someone on camera talking, I want you to come on camera and be ready to give us your honest story. Be ready to give us your honest story. That's all I'll tell you. Yep. Yes. Yeah, na wale ambao wamekuwa wakinifuatilia wanajua I'm very very hard when it comes to giving your story, because if you come on camera and you lie to us, let me tell you, and I get to know, I will still come here back in camera and I will let the people know you lied on camera, and it won't be good on you. Yes, and that's it. And I know some people will, some of them already, they broke me at some point because probably we have shared the dishonest stories here. Maybe they open their pseudo account where we can't tell, we can't know. They are following, they are following, they are following, they are keeping an eye. But I'm telling you, I'm telling you, you won't be, hutasaidikia hapa. Tunaelewana? We have to be serious. We have to give our honest stories. Ni hivyo tu. Hi Mora, how are you? Mresh? Yes. Nyabu, how are you? Yeah, Memi, how are you? Lecho Nyambura, how are you? Memi, I like it. You say I'm here for the vibe. Karibu sana. Karibu sana. Asanti kwa kuni rose, kuni heart. Yes. Nani angetaka kujiongea? Sahi sahi. Eh?
Ati Chantel Monique, ni stori gani mnapeana cause niko na migi? Eh, uko na migi? Umenifuata wewe Chantel? Eh, we labda ni mgeni. Kama hujui stori zenye tunaongelelea, wewe ni mgeni hapa. I can tell. Follow the host. Follow the host. You'll get to know us. Eh. Melmi, sijui kama ni mimi nimekupandisha ama
Umenipandisha. Hi, just I just say hi to you.
Hello, how are you?
I love the vibe. I love how you connect people and you're truthful.
Yeah.
So I'm just here for the vibes. Niwachangie Morios and Mresh Waresh.
Yeah.
So yeah, umeni invite. So I was not, I didn't want to come up, but I'm here.
I was actually scrolling nikaona ukiingia, kwa hivyo nikajua nimeguza labda.
It's okay.
But it's all right.
Salimikeni.
Yes, it's all right. Karibu sana.
You're doing a good job.
Yeah, thank you.
Thank you for staying truthful na kuwa mkali because saa zingine when we are in love tunavaa wanaitaga pink glasses, hatuoni chochote kingine.
Oh yeah.
So thank you for grounding us, eh?
Yes.
So wacha nishuke ndo nipewa Morios time na space.
Sawa. Sawa sawa. Yes. Nani angetaka kuja hapa juu ajiongee? Ajiongee. Kim Box, unaendeleaje? Honorable Muhesh, unaendeleaje? Mambo vipi? Mambo vipi Muhesh? Ni vizuri unaniambia mambo iko sawa? Tunaendelea poa ama kuko aje? Alice anasema aki my daughter amesoma ya theater na Germany. What about it, Alice? Ya theater na Germany. Okay. Sasa sijui kwenye yako your daughter, lakini umwambie angalie hiyo website inaitwa Stepstone. Stepstone. Angalie ili ajue what is offered there. Yusa Helen, Yusa Nabanyigi Helen anasema
Ma'am, wacha nione kama naweza ipiga picha the website and then niweke hapa kama green screen.
Nice. Very nice. Thank you. Thank you so much, Chana, for sending me ice cream. Watu wa gift host. Guy, mnakujaga tu kukaa hapa. Si ugift mimi, alafu like hii video. Iwe strong. Tap tap to like the video iwe strong. Gift the host. Gift Queen's Love. Wale ambao wanakuja hapa juu, si ndio? Wanaongea mzuri, mnawa gift. Grace is her name. Grace is her name. I'm telling you. Grace, karibu sana. Pata kufuata host. Eliko Molio Eliko anasema yeye ni 3 years, sioni warembo hapa Amerikani. Mimi 3 years, sioni warembo hapa Amerikani. Eliko, uko wapi? Eliko, nikupandisha ujiongee. Uko Amerika pande gani Eliko? Eriko, unajua you have to give your story. Hawezi ona wareshi hapo tu hivyo. It is so hard by the way. Let me tell you, those people who especially who live here in America. Unajua mi niko pale sana naongeaga sana kwenye niko. It is so hard uone watu. Na ndio, let me tell you, I started this platform not necessarily especially wa watu wa kwetu nyumbani Kenya, maana huko unaweza kukutana na watu wengi, unaweza kutana na watu wengi. Hapa huwezi kutana na watu wengi. Hapa mara mingi ni job nyumbani, job nyumbani, job nyumbani. Tunaelewana? Oh my. Sasa ukifikiria labda yeye ni mtu wa klabu uende pale uvibe vibe uone kama utapata. Let me tell you, yani avenue za kukutana na watu hapa ati wenye unaweza wafanya wawe wachuba si mingi. And that's why this platform is very important. Erico, welcome. Thank you for following this live. Na watu wa US wanaendelea ku connect sana, naendelea kuwajua, which is very good. I would really love to know which state you are, Eliko, because I got people here in America. I know so and so, Liza ko Minnesota. Niko na kadhaa, at least the networking. There are many people here. Let me add you to the list. Nataka kujua uko state gani. Kuna siku ingine nilikuwa naandika Kwanza nitafungua kitabu specifically ya watu wa US. Ukijitangaza uko wapi na kuweka pale na kuweka pale. Because let me tell you, oh yeah, it is not easy. You know that? It's not easy. If you know, you know. If you know, you know. Kuna siku niliandika kadhaa. Kuna siku niliandika kadhaa na nitawaleta wote hapa, nitawaweka hapa kwa hiki kitabu. I'll put them all here. I have somebody in Ohio 36. I have somebody in Texas 43. I have somebody in Texas 45. I have Indiana 35. I have Arizona 40. I have Minnesota 34. I have New York 43. There are many. There's another place I had written. Watu wa US wenye wako seriously, they are single and they are looking for people. Wako. That's why we need this platform. Seriously. That's why we need this platform. Let me tell you, it can be dry here. Oh yeah. Kama hauna namna, wengine wanasemaga online connection, haujui zinasaidia watu wengine. Wewe haujui. Wewe haujui kama uko maeneo kwanza ya Kenya. Si huko mnakutana na watu kwa barabara. Saa hizi nikaweza kutoa hapa nje, utaniambia nani umeona wakitembea hapa tu nje? Utaniambia ni wangapi utaona wakitembea kwa hiyo barabara. Watu wanakaaga kwa manyumba zao, kama hawako kwa manyumba zao, wako mahali ndani, wako mahali ndani, they are either working back to the house, ama uende mall tu ukae mahali uonage wakipita pita, na mtu ako na shughuli zake, hakuna mtu ako na time na wewe. Oh my goodness. Kila mtu na mashughuli yake hapa. Let me tell you. Oh yes, this platform is a good platform. Hiyo tu ndio inanifurahisha cause it is going to give people hope, na kuna watu watasaidikia hapa hapa tu. Yes, na kama hutapata hapa, nakwambia wewe ukiweza, kama uko majuu, anywhere in diaspora, ukiweza kuchangamkia mtu wa nyumbani, mtu mwenye mtapendana, si mtu tu mwenye anataka kuvukishwa akuje hapa muachane. Hapana, ni mtu ambaye anajua ako na maana na kuingia katika ndoa, kuingia katika relationship, msaidiane. Yes, hapa kuwa here in abroad pia huwa na mashida yake when it comes to relationship. Yeah, yes, relationship zinaweza kubwa na mavumbi na kila kitu anywhere you are in the world. I'm telling you. What matters is, Queens, najua umeanguka. What matters is wewe unataka nini? Unataka nini? Tunaelewana? What do you want? What do you want? Eni, what do you want? Peaceful. Karibu sana, ni follow host. Nimeona umeandika story yako hapo, follow host ili uweze kuconnect. Favor Saloon, thank you for following this host. Ni lazima kwanza uconnect na host wa connection. Na mimi nitashida nikiwaambia hivyo. Maana when you believe in someone, you have to connect with them so that it can work for you as well. Yes. Hello. Thank you for those who are sharing this live. I'm going to be closing this live in less than an hour. Sitakaa hapa sana. Lakini ile kitu nataka ni watu waweze kujiongea. Eliko, umeniambia uko state gani? Eliko, uko state gani? Andika tena. Thank you, New York, for reposting and becoming number 47 fan in my fan club. Asante sana. Thank you so much. Hebu kwanza nitambue watu wenye wanachangia hii live. Nimeona Memi, naona Eunice, naona Jennifer, naona Liza, naona Calvin. Calvin, I remember you. Calvin. Calvin, I remember you. Ungetaka kurudi hapa kupeana story yako, Calvin? Eh? Niliona ukiwa very grounded as a Morio. Would you love to share your life again? Your story again in this life? Mora, I see you. Mizorware, I see you. Helen Oriza, Chana, Pinchy, Kemi, Kemi Tathrax, Queens, Alice, Aline, Moso, Nyambu, Triza, Adijahi, Jonas, Omoro, Kenya, Sieni, Malu, naona watu at least wenye wanavibia hii show. Like this video, like this video, alafu tuendelee. Still waiting for the God's timing. Kate Miriti, Si ukuje ushare story yako. Unagoja Mungu kama umeshare story yako. Tunaelewana? Yaani usigoje Mungu tu pale. Najua kuna watu walesh tulikuwa tunaambiwa unaona tu mtu kwa kanisa. Ye kazi yako ni kuomba tu na hujitokezi hata kwa watu wakuone. Mungu anataka tuombe maombi ambayo ina mwelekeo. Hai Lamas, maombi ambayo ina direction. Anaulizaga una nini? Hata hii mambo ya relationship. Hawezi niambia utakuwa tu mahali hakunaga watu wa kuconnect na wao. Alafu useme tu I'm still waiting on God. My friend, ni lazima ujiposition. Wait on God when you are positioning yourself, when you are opening your eyes. When you see someone, eh? Eh? Hey, tunaelewana? Ini you talk to them, you say hi, oh, how are you doing? Na kujiongea. Hata kama ni kwa kanisa unajiongea ama anywhere you are introducing yourself. Please introduce yourself. I am a proud single lady or single man searching for love. Anywhere. Let me tell you, people will be like, eh? Maana watu bado hawaja normalize mambo ya finding love. Hawaja normalize. Na that's why nataka to normalize. It's not si ati ukisikia mtu akijiongea hapa sasa ni kitu ya kufanya hii. Hapana. We should normalize. Yeah, if you know that you have that desire of connecting to someone with the aim of building a relationship, a long-lasting relationship, learn to talk. Learn to talk. Jiongee. Jiongee ili uweze kuconnect, si ndio? Yes. Nani nitafuga hii live. Nitafuga. Unajua wakati Molio Jits nimekuona. Si ukuje ujiongee Jits. Na uliniambia uko state ya Texas. Nimeona message yako. Jits. Ingia hapa please. Watu wa US wacheni kukaa nyuma ya tent. Sasa nani atawasaidia? Tokezeeni kama we unajua uko very single, tokezea. Watu wengine sasa shida ni kama hawako single sana. Wako alone. Hello. Wako alone, si ati kusema ni single, wako tu alone. Oye yai wako ai. Hey, let me tell you guys, there's nothing wrong by saying that you really want to connect. Yes. Thank you so much, Morning, for following this live. Asante sana. Kama uko US, please get into the live chat. Hebu nijue uko state gani, na kama uko single and searching, andika state na useme single searching SS. Andika hapo useme single searching, sema state. Tunaelewana? Eni. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA OFFICIAL Mama Connection. Haki Shiro, there are things we take for granted. Haki, like Bain Ali. See what happened in Colombia. Haya, what happened? Sijafuatilia bwana. Sijafuatilia Lamas. I'm sorry. Sasa unaona niko live. Sijafuatilia. Like Ben Ali. Hiyo ni nini sasa? Ah, niambie more. Niambie more. Haki Shiro, there are things we take for granted. Haki like Bain Ali. Bain Ali. See what happened in Colombia. Bain Ali. Ah, niambie more. Haki Lamas, wewe unapenda kuniambia mambo ingine hata mna fruit tu. Make me think. Oh, ni earthquake yenye ilikuwa Colombia. A very destructive earth. Yeah. Yeah, and these things, they happen day in, day out. Day in, day out. I'm telling you. Yeah. Yeah. Ah, peaceful. Unasema aje? True, it doesn't cause any harm to say I really want to connect, single and searching. That is peaceful. Peaceful. Peaceful uko wapi sasa wewe? Mtu anaandika hivyo alafu unatuambia uko wapi? Uko wapi?
Thank you so much, Daniel. Thank you so much, Kate. Asante kwa kuhat mimi na kuniros. Mungu, they are hard things. Yeah, we normally we are going through a lot. Jonas, wewe ndio umenifuata. Hujajua? Usijali, karibu sana katika nyumba na community hii. Utaendelea kujua kama mi niko na kimutu. Kimutu. Guy, niko na kimuti. Lamasa anasema, "Guys, let's pray for Colombia and remember each other in prayers." Haki. Very true. Eunice amejiongea hapo tena. I like the way you are repeating your story, Eunice. Anasema ako 40 years, a mom of one teen girl, anataka molio 41 to 50 na wapate katoi kengine. Yes, maneno ndio hiyo. Karibu sana. Yep. Trivian, karibu sana. Trivian anasema iko Nairobi, anywhere, anyone we start. Peana stori yako vizuri, Trivian. Sema miaka yako, sema umesema uko Nairobi, yes, that's good. Sema unataka mresh wakati ya miaka gapi? Na nini una value katika relationship? Una value nini? Alright, tuendelee. Jane Mawia pale YouTube, karibu sana Mresh. Wewe ni Janet Mawia. Yeah, wewe ni mfuasi wangu pale YouTube. Winfred Kaki, asanti sana, karibu sana. I've been to this life 1 hour now, guys, 2 minutes. Na kama watu hataki kujiongea nitafunga hii live. Maana kuna vile either mujiongee ama munipatie gift. It's either way, but I can't just stay here talking, talking and you're doing nothing. You see what I mean? Hi Squishy, how are you? Karibu sana Squishy. Squishy, karibu sana.
Mom, this is the app. This is the site. It looks like that.
Okay. Hebu niku expand tuone. Niku expand. Sijui kama utazungusha sasa hiyo. Unaona watu wata search stepstone.de. Stepstone.de. Mnaona guys? Kama uko interested na kujua mambo ya Germany na kazi na nini, Stepstone. Kama imeshikana hivyo .de. Wale ambao wako interested, very nice. Thank you so much, Queens, for sharing. Very nice. JM, how are you? Karibu sana JM. Katika nyumba unasema, "Hi, I'm in Nairobi, 40 years old, looking for a serious partner. I'm a mother of one son, looking 40 years and above." Karibu sana. Lamas, umeingia kama umechelewa kidogo, tulikuwa tumeongelelea mambo. Queen's Love alikuwa ameshare na sisi mambo ya Germany and the opportunities one can be able to find there ukifanya CNA na mambo kama ile. So hii ni website yenye ameshare na sisi kwa wale watu wako interested kujua mambo ya Germany na kazi kama za CNA na mambo kama yale, angalia hiyo website inaitwa Stepstone website. Read more about it, na ni vizuri ujue you need to learn Germany, you need to learn Dutch. Tunaelewana? Eni. Saa hapo ndipo tulikuwa, hiyo kitu ilitoka hapo, najua umeingia after. Yes. Alright guys, this is WANJIRU-USA Official. Karibuni sana wale ambao wako YouTube, karibu sana. Thank you for liking the video. Thank you for getting to the live chat. Hi, hi, hi. Let me know where you're watching me from. Let me know what you are interested. Lamas, I'm so sorry for feeling down because I don't know whether you've been able to reach out to your friends who are in Colombia, who have been affected by the earthquake that has happened. Yeah, comfort, comfort, comfort. Martin Jr., Naona mnaendelea vizuri hapo na Kizpology. Thank you so much, Pastor Chris, for becoming my number 50 fan in the fan club. Asante sana. Kama we hujafuata host, follow the host. Sema up me as long your camera can open and I will open, you will talk your story. Jamil Fab anasema 36 from Nigeria in Dubai. Yeah, if you're there in Nigeria, if you're there and you would love to know more about Jamil Fab, Jamil is talking and saying that 36 from Nigeria in Dubai. Jamil, are you a gentleman or a lady? I can't see your profile picture. Too hard. Yeah, I can't see. Are you a gentleman or a lady? What are you looking for? Hello. Scholar M, how are you? Unaniambia tu we. Scholar. Scholar, Scholar, Scholar. Scholar. Scholar umepotea kiasi. I always see you unavibia comment section sana ya video zenye mimi hushare. I always see you, lakini live sana sana hujakuwa. Mresh Scholar M ako 54 years old. Hapa tuko na Molius wa 54. Leo nimekuja mapema, especially those who are in Kenya. Bado ni mapema, si ndio? Huko kwenu ni saa 10 na dakika 20. Mapema kabisa. Kama uko Molio, uko 54 years and above. Niko na Mresh hapa. Anataka companion. Mreshi mzuri anaitwa Scholar M. Yes. Matele, how are you? Crochet by Modhoni, I see you. Eriko, uko state gani Eriko? Naona tu ukiingia ukitoka. Oh my. Watu wa US muingie mniambie kwenye mko. Achenegi kukaa nyuma ya tent. Mnajaribu kuguza hivi ati msiingie hapa niwaone. Eh? Uko Iowa. Iowa. Very nice. Niambie uko miaka ngapi Eriko? Seriously. Niko na mresha ko Iowa anataka mtu. Niko na mresha ko 31 years old. Ni ya widow. Widow ako na watoto wanne. Yeye anaongea Swahili ni Mkongo. Hello Eliko. Eh? Ehe, huyo mresha ako hayuko Iowa, ako Ohio. Sorry, ako Ohio. Ohio na Iowa, is it too far from each other? Hiyo majina inakaribiana. Ohio, Iowa. Okay. Eriko unasema sounds funny. Now what? Can I get to know you? Huh? Life changer nakuona unajaribu kuchungulia ukitoka. Shiro, nikuulize swali. Uliza mimi. Na uliza mimi. Eliko. Eliko uko miaka ngapi wewe? Hmm? Seriously, ukitaka mtu jiongee, jiongee ili ujulikane. Yeah, Martin Jr. anasema 22 years from Kisii. Very nice. G Bob K. Hi Shiro, how are you? Yeah, G Bob ako hapo. Pia ye ni mresh wa 50 years hapo. Yeah. Nakumbuka vizuri G Bob. Niambie kama nimejua 50 years and above. Unataka Molio 50 years and above. Eliko ako 34. Iowa. Eliko, uko na mtoto? Si upeane story bwana. I mean niko na Alesh. Mconnect. Unatoka kaunti gani? I'm telling you. Eliko, si ukuje ushare story yako hapa. Eh? Yeah, Amichai Ben anasema Iowa and Ohio is a drivable distance. That's good. Some states are too far, whereby it's not easy to drive. You have to take a flight. So when you find states which you can cross over by driving, oh, that's an advantage. Oh, that's an advantage. He, mtoto wa Dr. Mushiri alipona. Sijui, Mola, umefuata Dr. Mushiri, umjulie hali. Ninaona Dr. Mushiri anaingiaga kidogo kidogo, lakini hajazungumza na mimi, hajanipatia any update. Tunaelewana? Yes. So mjulie hali kama mmeconnect.
Ujulie hali. Oh, bye. Susan Maranda, karibu sana. Susan Maranda. Susan Maranda anasema, I'm Susan, 30 years, nataka 33 to 35, a mother of one baby girl, 3 years old. Susan ako 30, ako na mtoto wa kasichana ka 3 years old na anataka morio between the age of 33 to 35. That's Susan Malanda. Hiyo ni story ya Susan Malanda. Karibuni sana hapa YouTube. Naona Lucy Nyabura anasema, I'm Nyabura, 43, single, 4 kids, looking for 43 and above. Very nice. Karibu sana Lucy Nyambura. Uko state gani Lucy? Ah, uko county gani ama state gani ama uko wapi? Where are you? Lucy Nyambura ako 43, anataka morio 43 years and above, na yeye ako na watoto wanne. Watoto. How old are your kids, Lucy Nyambura? How old are they? You know, it's good. The reason why I always emphasize on you telling us about the ages of your kids is because you want to attract your type. In other words, you want to connect with someone mwenye ako na watoto kama ako nao wa hiyo age, kwa sababu ni rahisi kublend teenagers na teenagers. Tunaelewana? Na ni rahisi kublend watoto wadogo na watoto wadogo. Yes, inakuwaga hivyo. Yes. Sasha, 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 Sasha Bianca, Sasha Bianca. Leo watu hataki kujiongea. Sawa tu, hebu niendelee kusoma hizi messages. Kama umefollow host, nasoma nini message yako. Kama unataka nione message yako haraka, agusha gift pia. Hi, I'm Bianca from Kenya, 38 years old, single and searching. Huyo ni Bianca. Una watoto? Patience Wanjiru anasema, Patience Wanjiru hapa anasema yeye ni 31, no kids, anataka morio 32 years and above. Hapo ni game 00 ama whatever, you know, I don't know what you want, Patience Wanjiru, but yeah, Patience hana mtoto, ako 31 na anataka morio 32 years and above. Nikisoma hivyo, mtu ambaye anataka mlesha ambaye hana mtoto, Patience unaweza angalia ili uweze kuchangamkia huyu mresh. Angalia akaunti yake vile anajipresent. Yes. Yeah, amesema game 00. Aha. Yeah, and Sasha amesema ako na watoto watatu. Lydia Samuel, niko single and ready to love. Nataka morio single 30 and above. Helen anasema I want 55 to 70 years. That's Helen Olisa. Kama uko hapo wewe ni 55 and above. Yes, 55 and above. Angalia Helen Orisa. Huyo ako category ya Scholar M. Na niko na waresh wenye huwa 50 years here and above. Morius wa 50 years and above. Hello. Changamkieni waresh, please. Najua Morius wengine hapa wa 50 wanakujaga wanasema I want 35. Sasa nawaulizaga mnataka wareshi wa 50 waende wapi? Kama yeye tu unaitisha, kama yeye tu unataka kuitisha wa 35. Aki Morius. Unajua niliambiwa na Morio mmoja, wazee hata akiwa na miaka gapi anatakaga nini? Anatakaga a young lady. Good. Hello, hello Morios. Hello wazee. Wanatakaga tu young ladies. Ndio unaona siku hizi wababas they are going for young girls. Hey, surely. Let me tell you, this wareshi wa 50 wako shojo, wako shojo, wamelea. Sasa focus yote itakuwa kwako, yani focus na ujue, unajua yes, wanaweza kuwa wamepita ile miaka ya kupata watoto, lakini sasa wameanza kurudi usichana, wanaanza kurudi usichana. Wareshi wa miaka 50 and above wanaanzaga kurudi usichana. Eh?
Tunaelewana? Sasa wewe ukiwa Morio pale wewe unafikiria huyu atakufurahisha kabisa. Huyu wa 50 atakufurahisha kabisa. Na hutapata ma stress sana, hauhitaji kulea. Mumelea. Sasa yeye ni kuvaibia maisha, mnaenda ka holiday mahali, mnaenda mna kai. Unajua kuna miaka mi humisi yenyewe, one time nifike tu, nimemaliza kulea, yani nimetulia tu. Yani miaka ile sasa unajifocus, una focus na wewe. Yani mi humisi hiyo miaka. Hey, hello. Yani mimi humisi hiyo miaka. Ifike tu Mungu anipatie hiyo miaka. Yenye tu yani nimelea, nimetulia, na niwe tu na Morio hapa, yani tunaenda tu, tunaenda tu tunajivinjari. I'm telling you. Hiyo miaka tu ndio na miss. Rusi Nyambura ako Nakuru. Hapa YouTube tuko na Rusi Nyambura ako Nakuru County. Yeye ako 43, anataka Morio wa 43 years old na ako na watoto wanne. Nyambura, how old, what are the age ranges of your kids? Wako wapi? Karibu sana. Thank you for those who are following me on YouTube. Karibuni sana. Like the video, keep talking. Those who are in TikTok, please, unaweza pata pia mpoa hapa YouTube. Please make sure you subscribe. Na watu wawe wakiwatch video na kuacha story zao pale. There are people who follow YouTube who are not in TikTok. That's all I'll tell you. When you go to my YouTube, watch the story, the videos I share, leave your story there. A story yenye inaweza eleweka. That's how you connect. This is a connection platform. WANJIRU-USA Official. Hello. Yes, wale wako YouTube mnaweza pia fungua account kwa TikTok mfuate WANJIRU-USA Official. Niko nawaambia please, Mamurius wenye wako 50s and above, I wanna tell you for sure, wareshi wa 50 wanarudigi tusichana. Usikae tu ukitaka ati mwenye ako 35, young young. Please, mnataka wa 50 waende wapi na wamerudi tusichana? Wamelea. Ayai. I've been here 1 hour 18 minutes, guys. I feel like closing this live. Mi naongea tu naongea, hata sioni vibe mingi hapa. Nasikia tu kufunga hii live. Unajua kuna vile unaweza kuwa live uone unavaibiwa, watu wanakupatia magift, watu wana like video. Sasa angalia, mumetulia tu 1 hour. Tuko likes ngapi hapo? Mumetulia tu, mi nafunga. Hi Queens.
Niko kazini sasa, niliwaachia tu site, mimi niendelee.
Naona wewe endelea na kazi yako. Ati Shiro sahii ni mchana. Leo kunakaa kama made. Mimi nimeenda guys, tupatane saa zingine. Hebu niende ili nichangamkie kazi zangu niweze kuingia wakati watu watakuwa serious, si ndio? Watu watakuwa serious kuchangamka. Rusi Nyambura hapa YouTube ako Nakuru County, ako na watoto 20, 14, 13, 10. Hakuna wadaipa hapo, hakuna wadaipa, wote ni ma teenagers and ma adult. Kwa hivyo ukisikia four kids usiogope. Hao wote ni maadult na mateenager sasa. Kama uko hapo we ni Morio 43 years and above, niko na Mresh hapa. Na Rusi nitawaambia wenye wananifuataga sana sana hapa YouTube, please make sure you watch my videos zenye mimi hushare even from these lives. Alafu unaacha story yako kwa comment section. Let's make it more active. Leave your story. Sasa unaona ile mambo umeandika hapo, yani leave it there because there's somebody who will hear you from even TikTok, atakuja afuatilie. Yes. Ili aweze kuconnect na wewe. Tunaelewana watu wangu? Yes, and I can't wait kwa sababu kuna kitu niliwaambia, especially YouTube, and I really want us to I have not seen it working, but kuna kitu nataka watu wa make use of. Ukienda YouTube, hebu nione kama vile naona kama mtaona.
Ukienda YouTube uangalie community. Community. Unaweza andika story as long you are a subscriber kwa YouTube. Unaweza andika story yako hapo ili to create kitu. Na hiyo ni kama group. Sasa hiyo inaitwa community, under community. Let me see. You have to jitokeze, jionyeshe, jiogee. That's the way you connect, guys. Yes. Because if you don't do that, I'm telling you, how else? How else? If you just remain underground, if you don't want to show yourself, if you don't want to share your story, how else do you connect? I don't know. I literally don't know how I can help you. You will keep on saying nyota yangu ilimezimika ya mapenzi, lakini wewe uliizima. Ukizima nyota yako sasa utafanya nini? Wewe mwenyewe unaizima maana hujiogei. Tunaelewana? Ukijiogea utakuwa unaonekana. Yes. Yeah. Let me see. Ukienda kwa akaunti yangu, naona akaunti yangu ya YouTube. Akaunti yangu ya YouTube guys, inakaa hivi. Ukifungua hiyo account, unaona, utaona hiyo picha nimevalia fascinator hapo. Na imeandikwa hapo, imeandikwa Morius and Waresh to connect. Morius ni gentleman, Waresh ni beautiful ladies. Ukiona pale tunaendelea vizuri. Tuko 303 subscribers. Endeleeni mchangamkie guys. Tunaendelea, si tulitoka 1, sasa tuko 303. Wacha tu. Ukiangalia hapa, ukiangalia hapa hivi, hapa hivi utaona community hapa. Community na tu vitu tunakaa watu. Community. Unagoga hapo. Your community is a space for you and your viewers to start discussion and connect. Hiyo inaweza kuwa group yetu. Na hapa nimeweka wenye wanaweza share, you can share something at the community. Wale ambao wananifuatilia, Lamas, kama uko hapa, mi nataka ujaribu hiyo, maana I'm not sure whether it really, I've never seen anyone post anything. So nataka utuanzishie. Uende hapo community kwa YouTube, uandike kakitu. Uone kama you can post it. Uone kama you can post it. Uende community useme hello Morios and Waresh. Uone kama unaweza post wewe, ili watu wa create thread, because we can make use of that in YouTube. Tunaweza peana story zetu hapa, alafu watu wanafuatana, watu wanafuatana. You create a thread. For you to be able to do that, you must be a subscriber. You must be a subscriber, guys. Which is good. Nimemaliza. Nimemaliza. I look forward kuona watu, hata life changer ukienda YouTube nimekuona. Ukienda YouTube yangu, jaribu kuangalia hiyo community uone kama unaweza post kitu hapo. Sema hiyo account ya YouTube I try. Iko WANJIRU-USA Official, hata saa hizi niko live, ukinitafuta. Niko live utaniona tu. The same name kama hii ya TikTok. By the way, niwajulishe ya kwamba kuna akaunti nyingi sana watu walifungua, watu ambao wako mahali walifungua na majina yangu Wanjiru. Siko TikTok. Akaunti kama hizi tano. Sana sana zo huwa na WhatsApp number pale juu. Hizo account zote ni fake. They are not my account. Na hao watu wameweka WhatsApp number hapa hapo juu, wanakuambia hey, kama you are single and searching, kuja ili inbox me. I don't tell people to inbox my WhatsApp. I don't do WhatsApp because of that. The only way you can support my platform, na niko na hii TikTok account yenye iko hapa saizi na haiko na WhatsApp number hapo, lakini mtapata zingine zinakaa zangu, maana mtu alidownload profile picture yangu akaweka jina yake. The only thing that differs ni handle. Handle inakuwaga gani? Hebu niwaonyeshe handle. Kuna moja hata iko pinned hapa ambayo ni fake. Hiyo inakuwaga na handle imeandikwa Lavender the Matchmaker.
Kuna ingine na ingine, kuna kadhaa. If you Google my name you'll find huko kwa TikTok accounts zikijitokeza. Yangu ni hii moja tu, na yangu ndio iko na followers wengi. Hizo zingine zote hazijafikia mimi. Hizo zingine zote ni fake. Wanatumia jina langu na wanatumia my profile pictures, na wengine walikuwa wameweza kudownload some videos. Kwa hivyo utakutilia pale nikiongea ufikirie ni yangu. Ah, ah. Na kuna watu wamekoniwa tayari, wameambiwa tuma hii pesa nikutafutie connection. Ngo, ulipewa mtu after kutuma pesa? I don't think so. Yes, so guys, muangalie hiyo maneno. That's all I'll tell you. If you are conned, naonaga watu tu wakikuja, "Hey, mbona unanilipisha, mbona uliniitisha?" Mm-mm. It's because unakoniwa. Mimi ni hukwambia kuja hapa, like the video, subscribe. Hapa TikTok unaweza subscribe, unisupport. Ukiwa subscriber unaweza join groups zinakuaga hapa kwa TikTok za subscribers. Ukiwa hapa YouTube unaweza subscribe, ingia kwa live chat. As a subscriber you have the opportunity to write your story at a community. Hiyo tu nagoja kwanza nione how it gonna be working because I really look forward to see it working. Yes. Tunaelewana guys. Yep. Yep. Let me see. Na najua nitakuja siku moja live tu kwa YouTube. Na unaweza kuja YouTube pia ushare. You just need to send me a link, your email address, nikutumie link, nikupandishe kwa YouTube. Kuna mleshi najua anaitwa Joy na nitampandisha siku moja kwa sababu now we can be able to do that. I had issues with my Google account ya hii YouTube ya Waresh. I had to pay something so that I am able to, you know, everything is money, guys. Yeah, so that I'm able, kwa sababu inaniambia space, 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 space. Everything is money. Oh. But I think now we can be able to do live kwa YouTube. Kwa hivyo kama uko na story very serious, yes, uko YouTube, unaweza nitumia. Ukiangalia under YouTube utapata email address yangu hapo WANJIRU-USA. Hebu nione venye najiitaga. WANJIRU-USA@gmail, zimeshikana small letters, wanjiruusa@gmail.com. That email address is at the description ya YouTube. You can send me your story, story mzuri inaeleweka, niangalie na uniambie kama unataka kuja kushare live kwa YouTube. Utanitumia tu, nitakutumia tu link kwa sababu tukianza kuwasiliana on Gmail account, I can send you the link to twende live. Yes. Yes. Maneno ndio hiyo guys.
Hey, ma'am, I'm going to drop, but thank you for having me. Nataka kufanya kitu na sitawasikia.
Sawa.
Haya.
Bye, thank you. Hii kitu yangu. Kuna vile hii kitu inakujaga sometimes imejiset hapa kwa TikTok instead ya niweze kujienlarge inakuwa shida. Lakini inakuwa shida. Ah, Girethi. Wanjiru. Kwa hivyo hako kakitu ka setting kako hapo juu nakaguza. Naenda hapo naona magrids. Sasa najienlarge. Ama ni aje? Mi nataka kufuga hii live. Sia 254 anasema up me. Saa hizi mi nafuga live. Na nimekuwa hapa 1 hour 30 minutes. Imagine. Naenda. Sia, utafungua kamera? Sitaki mtu ambaye hatafungua kamera. Utafungua kamera Sia? Nikupandishe wewe tu.
Hebu nijue. Hapa YouTube tuko na Lucy Nyambura Wanjiru, if there is someone who will love me, I am lonely in the US. First, Mkikuyu 43 and above is okay. No need for papers. Best true love. Guy. Nyambura. Kwa hivyo uko US, uko state gani? Sasa unajua tu ulisema Nakuru. Wewe na wewe. Eh? Unajua, sasa ndio nawaambia watu wa US, jitokezeni, jiogeeni. Watu wa US. Serious. Serious, Nyambura, uko US? Eh? Ayai. Unaona anasema ako mlonely. We. Hebu niandike jina yako hapa Lucy Nyambura. Hebu niambie uko US wapi? Uko state gani Nyambura? You are 43. Eh? Uko state gani? Eh? Hmm? Serious. Hmm? Imagine unaweza pata mtu Lucy. Mwingine tu kama wewe ako lonely. Mwingine tu ako nataka kushare mambo ya YouTube. Eh, unataka kushare mambo ya YouTube? Alright, sawa sawa, kuja uniambie sia. Najua sisi husoma mambo mingi. Sia, kuja uniambie. Hey, Lucy Nyabu, jimute tu kidogo na mimi alafu jimute kidogo. Lucy Nyambura, please, I would love to know the state uko. Yeah, na sijui kama uko TikTok pia ama tu uko YouTube. Ningefurahi sana tukiweza kuconnect vizuri vizuri. Nikipata mtu nitakuambilia. Watu wako wanakuaga huku, ni vile tu hamjuani. Alright. And KB, how are you? Ah, na unataka Mkikuyu ndivyo umesema Ann. Ah, Lucy Nyambura, unataka Mkikuyu. I am lonely in the US. I am lonely. Sasa wewe Lucy, kuna vile unaandika history yako. Sasa wewe uko US ama uko Nakuru? Ati Wanjiru, if there is someone who will love me, I am lonely in the US first. Mkikuyu 43 and above is okay. Sasa unasema nini? Unataka mtu wako US ama wewe uko US? Hiyo ndio sielewi hapo. I wanna understand you. Eh, I wanna understand you seriously. Are you in US yourself ama uko Kenya? Nakuru. Najua ulisema uko from Nakuru. Ehe. Kwa hivyo unataka mori wako US. Nataka kukuelewa vizuri. Alright, ni hiyo tu. Ati no need for papers, best true love. Najua kama uko Kenya, papers come, of course they have to be a point to consider. Hey, we, CI, hebu ongea nifunge live.
Wanjiru, habari ya leo?
Nzuri.
Nimeingia YouTube na nikapata uko na akaunti mingi huko.
Ati niko na akaunti mingi.
Eh, kuna zenye zimerejistiwa tu kama wewe.
Haya, already. Ah, YouTube ama TikTok?
Hata YouTube.
Haya, eh. Hai.
Sasa nikaandika message huko
Eh.
na nikakuona uko live umevaa the same clothes. Nikasema wacha nikuje hapa
Eh.
ndio at least tuambie watu the real account ni gani.
Haya, kwa hivyo kuna hata sijajua hata YouTube nimekuwa celeb hivyo.
Ah, we ni celeb, wewe usha make it. Sasa wakiingia YouTube,
Oh my goodness, that be laugh guys.
wakiingia YouTube waambie account yako imeandikwa hivi.
Oh my goodness. Na ndiye huyo.
Na ndio huyo wewe na uko live.
Ah, umenifurahisha wenyewe. Unaitwa nani jina lako?
Unaona mpaka nimerudi unaona venye nimesearch.
Sasa iliniletea mingi, but sasa nikaona yenye uko live.
Hebu search kidogo hapo nione venye itakuonyesha. Hata mi oh my goodness, Wanjiru. Si umekuwa celeb, watu tu wanafungua na jina. Oh my goodness, holy moly. Guy, hizo zote.
Sasa unajua hapa unless sasa ukuje live ndo utajua ni gani. Unaona watu wanatumia mapicha zako.
Lakini wewe hizo si ni zenye nimeshare.
Kushare umeshare,
Eh.
acha turudi nyuma kidogo uone. Tukirudi back, alafu tuandike WANJIRU USA official.
Oh my goodness, holy moly. WANJIRU USA official. Hizo mi nafikiria ni zile tu nimeshare.
Kuna ingine ilikuja hapo inakaa si akaunti yako.
Eh? Kuna moja ilikuja kama si yangu, maana zenye hizi ukiangalia, hebu nione.
Kuna yenye nilishuku hapo ikabidi niingie live.
Kwa sababu of course nikigoogle inanionyesha video zenye nyingi sana nimeshare nikiwa live. Oh my, unanifurahisha. Mi sidhani YouTube wamefungua nini ma fake one. Unaangalia handle, unajua unaangalia handle.
Sasa hii ndio handle yako original, si ndio?
Handle yangu original ni hiyo @WanjiruUSAOfficial hapo 307 subscribers.
Sasa watu wanafaa kutumia hiyo. So wakiona ingine yenye sio hiyo, wajua watakoniwa.
Yeah. Oh my goodness. Kwanza TikTok ndizo zimejaa huko, lakini YouTube si sana
Najua YouTube iko na restriction mingi, lazima uprove vitu mingi, si kama TikTok unafungua tu.
sana. Yeah, so hiyo ndio najuaga. Asante sana yenyewe.
Sasa watu watumie hiyo.
Watu watumie hiyo. Watu watumie hapo wa subscribe.
Juu sasa nikifinya na kuona live. Naona sasa kama ingekuwa inaleta hii ningejua ni fake account.
Ndio. Yes. Oh my, thank you so much. Unaitwa Mulio nani wewe?
Mimi naitwa Mike,
Oh, unaitwa Mike.
real name.
Oh. Una
But mimi ni fan wako wa kitambo
Oh, wewe ni fani wangu wa kitambo.
sana.
Asante. Uko kaunti gani?
Niko Nakuru.
Uko Nakuru. Wewe ni single and searching.
Niliacha kusearch.
Uliacha kusearch?
Wanjiru, mambo ya online ni ngumu.
Imekuwa gumu kwa nini? Tuambie.
Unapatana na mtu leo,
Eh,
kesho gasi imeisha,
eh,
kesho kutwa anataka kupelekwa hoteli ya kifahari.
eh.
Badala mjuane polepole,
Mm.
yeye anataka mjuane mbio mbio, akuelezee shida zake, usort.
Mm.
Usiposort shida zake, anaona wewe hauko capable.
Lakini unaona Mresh ni Mresh, either ako online ama hayuko online. Kama anataka kukuitisha atakuitisha.
But kuna ile understanding ya we have to build this thing polepole.
Eh,
Tunaanzia wapi tukielekea wapi?
eh.
Unaona?
That's what I've been emphasizing here.
Mimi nimekuwa live yako mingi sana, nimefuatilia live mingi, hata wakati ya Blessed Son tulikuwa Blessed Son, sijui alienda wapi.
Oh yeah.
Alipata mtu sijui alienda kabisa, hajairudi.
Hawezi rudi hata kusema asanti.
Hajarudi, sijui iliendaje wakiwa na Mreshi Elizabeth. I'm still waiting, labda wanapaga, who knows.
Lakini sasa shida,
Eh.
mi I think watu wengi hapa tuko na different understanding na kuvumiliana ni kama imekuwa ngumu.
Ehe.
Mtu anataka mtu mwenye already asha make it na yeye mwenyewe haja make it. Sasa unaona hapo inakuwa ngumu.
Instead ya wachukuane waende wa make it.
Nikasikia siku ingine wakasema, oh, mimi siwezi osha Morio, Morio akuja kama ameoga. Kuna wale wanasema mimi nitajioshea wangu. Sasa Wanjiru, mambo ni mingi hapa nje.
Ni mingi lakini imagine kama we unajua nini unataka na uzingatie hapo utapata wako.
Alafu kitu niligundua,
I'm serious.
kitu niligundua, shida ni distance.
Ehe.
Unaweza pata mtu amejiongea vizuri hapa, ako very willing, lakini unapata distance ni mbali.
Mbali kabisa.
So hiyo hata kusema ati mnakopa hapo mpangane, sijui mpatane, ina take time, sijui yani distance ni challenge. Unapata mtu ako Qatar anataka kudate mtu ako Kenya.
Yeah.
Sasa unajua mtaongea siku mbili tatu, hiyo maneno inaisha. Me have tried that, I know.
Achoke. Achoke.
Anachoka. Mtu mwenye umuoni kudeal na yeye ni ngumu.
I think I would still say, unajua nimekuwa na connection hapa kama najua Mori wako hapa na Mresh ako Kenya, na as long mumependana na mnajua mumeconnect watu ambao you wanna move ahead. The distance sometimes is not a big issue, especially at this stage ya kujuana. Because kuna simu, kuna kila kitu, unaona. The issue is keeping communication going, be consistent. Hiyo tu ndio inasaidia. Kama unajielewa, unajielewa. I'm telling you. And I'm double sure. Unajua labda umekuwa na experience tofauti, lakini pia kuna watu ambao wako na experience tofauti hapa.
Sasa Wanjiru, wacha nikufurahishe before uende.
Nifurahishe basi. Dakika moja.
Mimi kuna mtu alikuja inbox yangu na anakuanga kwa hii life yako.
Ehe.
Before nibadilishe jina, tuliongea naye vizuri sana mpaka tukapatana.
Kwa hivyo wewe jina yako ilikuwa gani hapo mbeleni?
Nitakuambia wewe usijali. Sasa wacha niiweke private.
Kwa hivyo sasa wewe ni kujificha tena.
Ah, si kujificha, ni ile nilisema mapenzi ya online ni ngumu unless mupatane physically.
Ni kwako, ni kwako umekuwa na experience hiyo. Unaona sasa pia unabadilisha jina. Kuna vile, let me tell you. Sia 254 Morio Mike. Vile unataka kuiona utaiona. Nakwambia na itakuwa hivyo. I'm telling you. Vile unataka kuiona utaiona na itakaa hivyo.
Ah, but sasa at least huyu tulipatana physically. Hao wengine hatujawahi patana.
Sasa huyo mlipatana mko bado pamoja?
Hapana, ni ile sasa miaka yake ilikuwa mingi kunishinda.
Oh my.
But kunipenda alinipenda, kunipenda alinipenda na akanifurahia.
Ni vile huja
Lakini sasa miaka kidogo alikuwa amenishindia miaka 3.
Ni vile huja connect na type yako, unaona? Na wewe pia uwe ujitokeze uwe serious, ujitokeze uwe serious.
Alafu distance.
Ukiwa serious uta attract mtu serious.
Shida ni distance, Wanjiru. Mimi nakaa Kericho, nakaa na yani Nakuru, yeye ako Nairobi.
Sawa.
Sasa tukaona hiyo long distance itakuwa na challenge. But at least tulielewana. But alitoka hapa tu inbox.
That's nice.
Yeah.
So unaambiwa tu utafute type yako mwenye ako karibu na wewe. Sasa kama wewe ukijiongea, sema unataka mtu mwenye ako Nakuru. Tunaelewana?
Wacha nitakuja nifungue kamera next time juu sahii uko karibu kufunga.
Thank you. I look forward. Na usibadilishe jina tena sasa Sia 254. Kana jina.
Inaitwa CIA.
Eh?
Ni CIA, si CIA.
Ni nini?
CIA unaisema moja moja.
Oh, CIA.
Eh.
Sawa, asante sana Mike. Really appreciate it.
Ah, sawa, tutapatana.
Sawa. Guys, thank you so much. Huyu anaitwa CIA. Lydia, CIA naona hapo kuna Lydia Samuel anakuuliza uko Nakuru wapi? Uko Nakuru wapi? Unaona? Utapata type yako. Utapata. Sasa jiongee, you know guys, there's something I say. If you're very honest in your story and you know what you want, you will get it. Lakini kama wewe unajificha ficha kidogo, haueleweki wewe mwenyewe, nani mwingine atakuelewa? Utapata mtu ambaye pia haeleweki, na watu wawili ambao hawajielewi inakuwa gumu sana. But if you're very very consistent in the way you tell your story, be consistent, know what you want, you get it. Asanteni sana, tupatane masaa ingine. This is WANJIRU-USA Official. Thank you so much for those who have followed YouTube. Karibuni sana. Let me know how I can help you watu wa YouTube. Asanteni sana. Yes.